Jina langu naitwa Sultani Mohamed Mlima. Jina langu la sanaa naitwa Zungwa au kwa sasa almaarufu naitwa MZEE ZUMAI. Mimi ni muigizaji wa muda mrefu kidogo na nimefanya kazi na wasanii wengi akiwemo huyu marehemu ambaye leo tumekuja kwenye safari yake ya mwisho. Mimi na Bwana Saidi tumefahamiana sio miaka mingi sana, lakini takriban tuna miaka kama miwili au mitatu sasa. Na tangu tumefahamiana, kwangu alikuwa ni mtu mwema sana, mtu rahimu, mkarimu, mtu ambaye mnakaa mnazungumza na mnabadilishana mawazo ya kiutu uzima. Alafu umri wetu ulikuwa kama unafanana, ama yeye anizidi kidogo au mimi nimzidi kidogo, lakini tulikuwa tuna humo. Kwa hiyo tulikuwa tunapeana heshima kubwa sana mimi na yeye. Kingine ni kwamba taarifa ya msiba bwana niliipata jana, lakini kwanza nilianza kuona kwenye mtandao wa kijamii. Sikuitilia maanani kwa sababu unajua mitandao ya kijamii wakati mwingine taarifa zinazowekwa zinakuwa hazina uhalisia. Lakini baadaye nilikuja kushtuka zaidi kwenye grupu letu la Pilipili Entertainment Dubbing, kwa sababu mimi na marehemu tulikuwa tunashirikiana kwenye kutia sauti kwenye tamthilia hizi za nje ambazo zinafanywa na Pilipili Entertainment pale Sinza Makaburini. Sasa nilipoona ile taarifa kwenye grupu letu ambayo imetolewa na mwenyekiti wetu wa ile dubbing, ndio nikashtuka zaidi, na nilichofanya ni kuwapigia wenzangu wakanithibitishia, bwana, hiyo taarifa ni sahihi na huyo mtu amekufa hivi jioni ya leo katika hospitali ya Temeke, na hata hivyo mwenyekiti wetu hiyo yuko huko anashughulikia hilo jambo. Kwa hiyo ndio taarifa ambayo kidogo imenishtua na nilipata wakati wa jioni kupitia kwenye grupu letu. Kuhusu ukaribu wangu na Bwana Saidi, tulikuwa karibu. Tulikuwa karibu kwa sababu ndio tulikuwa tunakutana karibu kila mara, wakati wa asubuhi, wakati mwingine mchana na wakati mwingine jioni, kwa sababu pale Pilipili tunaingia kwa vipindi. Ukienda asubuhi inawezekana ukatoka saa 5, saa 6, wakati mwingine anaingia saa 6, ama mnakutana reception au mnaweza mkakutana njiani, basi mnaongea. Siku nyingine mnaingia wote pamoja, mnakaa kwenye reception kwa ajili ya kusubiri zamu zenu za kuingia studio, basi mnaongea. Kwa hiyo tulikuwa tunafahamiana sana hilo jambo. Lakini kuna siku moja aliwahi kuniambia, ana yeye bwana, mbona nakuona unatokea maeneo fulani? Nikamwambia, mimi hapa tuko nyumbani kwake, kwa maana ndiko alipokuwa anaishi na huu ni mji wake halisi, ndio maisha yake yalivyokuwa hivyo. Kwa hiyo sasa tuko hapa mwenzetu kumsindikiza katika safari yake ya mwisho ambayo ni safari yetu sote. Lakini nisisahau kumbukumbu moja ambayo muhimu sana. Nakumbuka mwezi wa 11 mwaka wa jana, marehemu Hashim Kambi, kwa sababu naye tulikuwa tunafanya naye dubbing pia, alitualika kwa ajili ya shughuli ya mtoto wake anaozesha. Kwa hiyo katika watu wote aliowachagua alikuwa ni mimi na Bwana Saidi Kibore, ndio tulikwenda kusimamia hiyo ndoa ya binti yake. Hiyo miongoni mwa kumbukumbu zangu mimi na marehemu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.